Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Daruwesh TV. Leo tumekuandalia darasa zuri na darasa la leo linahusiana na kifungo. Nini maana ya kifungo? Kifungo ni kizuizi ama ni kikwazo ambacho humfanya mtu ashindwe kuelekea mafanikio yake kwa vile anavyohitajia, ambavyo vina faida katika maisha yake ya kila siku. Aidha matarajio ya mali, matarajio ya pesa, matarajio ya cheo, matarajio ya biashara na kimaisha kiujumla. Na kifungo kinaweza kikamfanya mwanamume ashindwe kumwingilia mkewe kwa ukosefu na upungufu wa nguvu za kiume, lakini sababu yake ni kifungo. Na kifungo kinaweza kikamfanya mwanaume ashindwe kufika hali katika tendo ya ndoa, ama mtu anaweza akafungika ili asioe au asiolewe hata kama ana hadhi. Na pia vifungo vinaweza vikaingia katika shughuli zako, ukafungwa katika shughuli zako, basi kila mahitajio yako ambayo unayohitaji yanakuwa yanapinda, hayawi vile ambavyo unavyotaka wewe. Kila utachokianzisha kinakuwa kina kikwazo, kina vifungo, hufikii malengo yako. Na pia kifungo kinaweza kikaingia hata katika maradhi, katika magonjwa, mgonjwa akakosa tiba, na hata ikipatikana sababu ili aweze kutibika, basi huzalika na tafurani ili asiweze kutibiwa ama ili asiweze kupata tiba iliyokamilika. Na vifungo pia vimegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza vimegawanyika katika uchawi, pili katika majini, tatu katika wazazi. Tuanze na namba moja, kifungo kinachotokana na uchawi ni kipi? Kifungo kinachotokana na uchawi, huu uchawi kwanza unaweza ukaukumba aidha kwa kudhamiliwa na mtu ama kwa kuukumba katika sehemu maalum ambazo umetegewa huo uadui, ama kwa kukutana na mtu mwenye nuksi hiyo ya uchawi, aidha ni mwanamke ukashirikiana naye katika tendo la mapenzi ambaye mwanamke huyo ana nuksi hiyo ya uchawi. Na ni vipi adui ama mchawi anaweza kukufanyia kifungo? Anatumia njia gani? Ziko njia nyingi sana, lakini njia ambazo zilizokuwa zinazagaazagaa humu sasa hivi ni jina la mtu ambaye anayefanyiwa. Kinachofanyika pale ni jina lako ndilo ambalo lililobeba nyota yako, na jina lako ndilo mtu anayokufanyia akaenda kukufanyia waduka kama tuna kifungo. Mtu analichukua jina lako ama anachukua athari ya kitu kinachotokana na wewe, aidha kitu unachokimiliki ama kitu kinachotoka katika mwili wako, aidha ni nywele zako, ni kucha yako, ama ni kitu chochote. Na kisha huyu mtu akichukua iko kitu au akikosa hivyo vitu hutumia jina lako, basi anakufunga katika kitambaa cha osha, vitambaa vile vya kuwakafinia maiti, vya kuoshea maiti, alafu akatengeneza akachanganya na vitu vyao wanavyovichanganya, na kisha akaenda kuvipeleka makaburini. Kule unapopelekwa makaburini kuna kwenda na manuizi maalumu. Kama yule aliyolala pale atafanikisha katika maisha yake, basi na wewe utafanikiwa katika cheo chako, basi na wewe utafanikiwa katika maendeleo yako. Lakini kama yule aliyelala pale kashafika mwisho wa uhai wake, zishafika mwisho wa riziki zake, zishafika mwisho wa kizazi chake, zishafika mwisho ya furaha zake, basi na wewe tambua, ulidhamiriwa kwa jina, ulidhamiriwa kwa athari, kwa kitu chako, basi hakika huwezi ukafanikiwa katika maisha yako, huwezi ukafanikiwa katika kizazi chako, huwezi ukafanikiwa katika biashara na cheo na daraja na mambo mengi mbalimbali. Huwezi kufanikiwa kwa sababu tayari daraja yako, nyota yako ishakamatwa na ikapelekwa makaburini. Hiko ni kifungo cha uchawi. Tutizame kifungo kinachotokana na jini. Hawa majini wako wengi sana, kama nilivyoelezea katika darasa la mwanzo kwamba hawa wako wengi sana na wamegawanyika katika makundi mawili. Kuna kundi la kwanza kwamba hawa ni wazuri na kundi la pili hawa ni wabaya. Lakini mada yetu ya leo ambayo inahusiana na kifungo inadili na hawa wabaya. Pia katika kundi la hawa wabaya nao wamegawanyika sehemu mbili. Kuna hawa wabaya ambao wakutumwa kwa kudhamiliwa, mtu anakudhamilia kutupie jini fulani ili mradi akuporomoshe kiuchumi, ama ili mradi akutie maradhi ama kutie udhaifu wowote katika shughuli zako. Na hawa wengine wa pili hutokea kwa sababu ya kukukumba wao wenyewe kwa kukupenda, kutokana na mazingira ambayo unajitengenezea unayoishi hapa ulimwenguni, kutokana na hali zako. Aidha unakosa stara ya kujistiri katika mwili wako, aidha matendo yako ni maovu, ni mzinifu sana, uasharati ni mwingi sana, basi inakuwa ni sababu ya hawa majini kukukumba, kwa sababu huwa huwafata ama huwapenda watu ambao wenye kukosa ulinzi katika miili yao.
Wenye kukosa stara katika miili yao. Tuangalie hawa ambao huwakumba tu bila kudhamiliwa na mtu, wao wenyewe huingia na kukukumba. Hawa sababu zao maalumu, ukija katika upande wa kina mama au wa wanawake, kwa sababu kwanza hukosa stara katika ile miezi yao, hukosa stara siku 5, siku 3, siku nzima zile wanakuwa hawana silaha ya uzu, hawako ukamilifu katika uzu. Basi ndiyo inakuwa ni sababu ya mashaitani hawa, maibilisi hawa kufata ule uchafu, ndio inakuwa ni sababu ya kuingia, na ndipo hutia sumu zao katika mwili, na ndipo huleta madhara katika mwili, hivyo kupelekea kupata machafuko na uharibifu wa aina mbalimbali katika jamii ya maisha ambayo anayoishi huyo mtu. Na pia aidha wengine wanakuwa ni wazinifu sana, ni washarati sana, pia wanakosa miili yao inakosa silaha ya uzu, kwa sababu kila mara wanakuwa wanafanya matendo yalikuwa maovu ambayo Mwenyezi Mungu hayataki, Mwenyezi Mungu ameyakataza. Basi kutokana na machafuko hayo ya uchafu ambao wanayafanya huyo mwanadamu, ndio inakuwa ni sababu ya huyu sheitani ambaye hutumia sababu hiyo na nafasi hiyo kuingia katika mwili wako na kukuletea shida za aina mbalimbali, ili mradi akukwamishe. Tutizame hili jini ambalo asili yake ni kutumiwa, mtu anakudhamilia. Kwanza kabla hatujamchambua huyu jini, ukae ukijua kwamba kila binadamu ana nyota yake ya asili. Nyota ile ndiyo iliyobeba maisha yake kwa ujumla, nyota ile ndiyo iliyobeba furaha zake, nyota ile ndiyo iliyobeba maisha yake, uzawa wake mpaka kufa kwake. Sasa yule jini anapotengenezwa na kutumwa kwako wewe, moja kwa moja anaenda kukumbana na hii nyota ambayo ndiyo iliyobeba muongozo katika maisha yako. Pindi anapokuikumba ile nyota ambayo ndio ilibeba mwongozo katika maisha yako, basi pale ndipo hutia kiza, kwa sababu yule jini anaenda anakaa mbele, ile nyota yako inakuwa iko nyuma. Ina maana yeye ndio anayekutawala katika maisha. Yule jini ndio anayevaa uhalisi wa nyota yako, na ndio anayekuongoza katika maisha yako utafutaji, ndio anakuongoza katika uzima wako, na ndio anakuongoza katika hadhi zako za kimaisha, kiuchumi, kimali, kiufalme. Huyu ndio anakuongoza, na huyu anakuwa anatanda katika taswira yako ya uso, ama anatanda katika ili paji lako la uso. Yeye ndio mwenye kusimama katika uso wako, na pindi anaposimama pale, basi kila unachokiendea kiwe ni cha mali, yeye ndio anaenda kuzungumza nacho, na yeye yupo kwa sababu ya kupingana na furaha ambayo unaitaka wewe. Unaenda kwenye mali, unaenda kwenye ushirikiano wa mtu na mtu kibiashara, ama katika mahusiano ya kimapenzi, yeye ndio mwenye kuvuruga, kwa sababu asili yake ni kupingana na nyota yako. Sasa yeye anaenda anatia kiza. Pindi anapoweka kiza katika ule uso wako ama katika nyota yako, ndipo inapotokana wewe ni binti mzuri, ni mwanaume mzuri ambaye umefika hatua ya kuoa, lakini unakosa kuoa ama unakosa kuolewa, kwa sababu huyu ndio mwenye kutia kiza. Wewe ni mwanamke mzuri, umri unaenda, lakini unakosa kujishika ujauzito, unakosa kushika mimba, yeye ndio mwenye kutia kiza. Ikiwa wewe ni mfanyabiashara, unaungaunga mia mia mbili zako ili mradi ufike matarajio yako yale unayohitaji, ama ufike mbali katika biashara zako, lakini hatima yake kile unachokipanga ama kile unachokiokota ili upige hatua ndefu, hatima yake inatokea kwamba kinakuwa ni kidogo, hakikufai na hakikutoshi katika mikono yako. Yaani kile chenyewe unachokitaka kiwe kikubwa kinapungua, kinakuwa ni kidogo, hufikii malengo yake. Mwisho wa siku hatima yake ni kufirisika ama kupata mfirisi wa mali. Hivyo hiyo kikutokea hali hiyo, tambua pia huyo ni jini ambaye ndio mwenye kutia kifungo na vifungo katika hayo majambo yako. Hiko ndio kifungo kinachotokana na jini. Tuangalie katika makundi yetu, tumebakiza kundi moja ambalo linahusiana na kifungo kinachotokana na wazazi. Wazazi ni watu ambao Mungu amewapa heshima kubwa kwa watoto wao, haswa wakina mama, kiasi kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ametusisitizia tuwaheshimu na tuwatendee wema wazazi wawili. Endapo ikatokea mtu akawafanyia hila ama manyanyaso wazazi wawili na ikawapelekea wale wazazi kukasirika ama kunung'unika katika nafsi zao, aidha kukotoa maneno makali ama kunung'unika katika nafsi zao, basi huenda ikawa ni sababu ya wewe kufungika na kupata dhiki katika matarajio yako na katika maisha yako kiujumla. Na pia huenda pia ukawa unapelekwa mahala pabaya akhera, kwamba ukawa ni mtu wa motoni, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema pepo ya mja ipo miguuni kwa mama yake ama ipo miguuni kwa wazazi wake.
Kwa hiyo unapomtendea hila ama manyanyaso mzazi wako, kwanza una adhabu mbili, ya hapo ulimwenguni na mpaka akhera kwa Mwenyezi Mungu, utahukumiwa mahala palipokuwa pabaya. Sasa tuangalie dalili za mtu mwenye kifungo. Kwanza, kukata tamaa na kukosa mwelekeo katika maisha. Kwanza, ukijihisi unakata tamaa na umekosa mwelekeo katika maisha yako na tayari ukakata tamaa katika utafutaji wako, tambua tayari ushakumbwa na kifungo. Pili, ukijihisi una watu ambao wanaweza kukusaidia kimsaada wa mali, wa fedha ama msaada wa hali yoyote mradi jikwamue kiuchumi, na ukakosa msaada kutoka kwao, aidha wakakusahau au wakawa mmechukizana wewe na wao, basi tambua hiko ni kikwazo ambacho kinachotokana na kifungo cha uchawi ama cha jini ama kifungo cha wazazi. Ukijihisi umri wako umefikia kuoa ama kuolewa, lakini pakawa pana ugumu kwenye kuolewa ama kuoa, tambua hiko nacho ni kifungo. Ukilala usingizini kuota ndoto za mapenzi za mara kwa mara, basi tambua hiko ni kizuizi. Kuhisi kukosa ujauzito ama siku zako kupitiliza ama kuzidi pasi na idadi maalumu na miezi kupishana pishana, kila miezi ikawa ina idadi yake, tambua huo ni uchawi, ni kifungo ambacho ndani mwake kuna uchawi ama kuna jini. Na pia ukijihisi wewe ni mwanaume una wanawake wengi sana lakini bado hujapata hata mmoja wa kumuoa, basi tambua hiko ni kifungo. Na ukijihisi wewe ni mwanamke una wanaume wengi sana lakini bado hujapata hata mmoja wa kuolewa na wewe, tambua hiko ni kifungo. Na ukijihisi wewe ni mwanamke lakini unajihusisha mahusiano na mwanamke mwenzio, tambua hiko ni kifungo. Na pia wewe ni mwanaume lakini unajihusishia mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mwenzio, tambua hiko ni kifungo kinachotokana na jini. Kufa kwa biashara, kufukuzwa kazi, kushushwa ghafla cheo bila sababu za msingi, ama kuhisi unafanya jambo alafu hulielewi. Unahisi unasoma vizuri lakini mwisho wa mitihani unafeli, ama unasoma unaelewa lakini mwisho wa siku hakuna kinachobaki katika akili zako, basi tambua pia hiko ni kifungo. Na dalili ziko nyingi sana, ziko nyingi sana hizi dalili. Kuna wenye vizazi huko, imetokea umeenda kupima hospitalini, kupima kizazi chako, ukaambiwa kizazi chako kiko vizuri, mayai yako yako vizuri, lakini hatima yake hushiki mimba. Tambua hiko ni kifungo ndicho kilichokushika. Unajitahidi kupambana maendeleo yako ili ufanikiwe, lakini bado unashuka kiuchumi. Tambua hiko ni kifungo ndicho kilichokushika. Unajitahidi kufanya kheri na mazuri katika ndoa yako, lakini bado kunatokea bugudha, bado kunatokea fujo, bado kunatokea vita, bado kunatokea makelele mbalimbali. Tambua pia hiko ni kifungo ambacho kinachotokana na jini ama uchawi. Wale wenye kifungo cha jini ama uchawi, wale tiba zao zipo, na hawa wanahitajika wafanye mawasiliano na DARUWESH JUNJUNMIA ama watafute walimu wenye kuweza kupambana na haya mambo na kisha kupatiwa tiba ili waondokane na hayo madhila ambayo yaliyowakumba. Kwa wale wenye kifungo cha wazazi, hawa hawana tiba, hawana dawa wala hawana dua la aina yoyote. Hawa kinachohitajika ni kurejea kwa wazazi wao kwenda kuomba radhi. Hiyo ndiyo tiba yao na ndiyo dawa yao. Kwa mawasiliano zaidi ama kwa maoni zaidi, wasiliana na mimi Sheikh DARUWESH JUNJUNMIA tia namba zinazopita hapo chini, na pia kwa maoni na ushauri, mawasiliano hayo ndio yatakayotumika. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment channel yetu ili upate mwendelezo wa madarasa mengine. Asanteni.